Dada mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimeota ndoto, na ndoto ambayo nimeota, nimeona watu wananikaribisha katika chama, watu wananikaribisha katika vyama vya siri vya nguvu za giza. Akaniambia wale watu ni kama watu ambao wanajihusisha na mambo ya Freemason, yani kama ni mafreemason. Sasa ananiambia nikanabishana nao, haiwezekani, mimi ninajiunga na nyinyi kwa namna gani? Kwani mimi nimefanyaje mpaka nimejiunga na nyinyi? Kwani nimetenda nini? Mbona mimi mnataka kunilazimisha kujiunga? Walichomwambia, ulijiunga na sisi kwa kupitia kucheza magemu. Embu waza na kutafakari na kufikiria. Wanamwambia hili kwa katika ndoto, wanamwambia umejiunga na sisi kwa kupitia kucheza game. Ndugu yangu, umekuwa ukicheza magemu mara kwa mara, umekuwa ukijiburudisha kwa magemu mara kwa mara, umecheza magemu mengi, umekuwa na umiliki wa magemu mengi katika umiliki wako, katika simu yako, katika laptop yako, kompyuta yako. Usikute ninazungumza muda huu, ndugu yangu, unamiliki PlayStation, unamiliki Xbox, unamiliki vitu ambavyo ni vya gharama kubwa. Nataka nikwambie, huyu dada wakati ananitafuta na kuniambia amepata hii ndoto, watu wanamkaribisha katika chama cha nguvu za giza, wanamwambia umejiunga kwa sababu ya kucheza magame. Mimi kwangu wala sikushangaa. Kwa nini nasema sikushangaa? Nishawahi kutoa huu ujumbe. Nishawahi kutoa huu ujumbe, lakini nilikuwa nimeuchapisha kwa maandishi kwamba kucheza magame, kujihusisha na haya magame kutakupelekea ukapata kushindwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ninajua unaweza kuwaza, sikiliza sasa mambo mengine, nisikilize. Mimi nakwambia hivi, haya magemu ambayo wewe unachukulia hayana hatia yoyote, haya magemu ambayo wewe unaona kwamba ni kiburudisho tu, wewe mwenyewe unacheza, mtoto wako labda anacheza, labda una rafiki zako ambao wanacheza, labda una sehemu yako ambayo ni maalum, watu wanakuja kwenye ofisi yako wanacheza magemu, wanakulipa pesa. Wewe leo hii unaweza ukachukulia ni kawaida, lakini nakuhakikishia jambo moja, kama utadharau huu ujumbe ambao Bwana karidhia ukapate kukufikia, maana fikiri kuna jumbe ziko nyingi sana mtandaoni, lakini Mungu ameona achukue nafasi ya kuchukua ujumbe huu kukufikia wewe maalum, kukuelekeza kuhusiana na hayo magemu ambayo umekuwa ukiyacheza, umekuwa ukiwaachia watoto wako wanacheza, umekuwa ukifanya biashara, umekuwa ukijiburudisha nayo. Sikiliza mpendwa, ninakwambia hichi kitu kwa experience yangu mimi mwenyewe. Baba yangu mimi anaishi Uingereza. Sasa mimi haya magemu yani kwangu ilikuwa ni kitu cha kawaida. Nimepata kitu kinachoitwa PSP, nimepata what is it called, PlayStation 2. Yani hivi vitu vinavyotoka vipya mimi navipata. PlayStation 2, ikaja PlayStation 3, ikaja Xbox nikapata. Xbox 360 ndio nilipoishia hapa ambapo nikaja kuokoka. Game yangu ya mwisho ninaipokea hivi ilikuwa ni Xbox 360 kwa wale ambao ni wajuzi wa magemu. Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie hayo magemu wakati nilipokuwa ninacheza, sasa hapo nishampokea Roho Mtakatifu ndani yangu. Kuna kitu, yani kuna mawasiliano ambayo Roho Mtakatifu kama uko naye vizuri, kuna mawasiliano ndani yako anakuelekeza kabisa kana kwamba hichi kitu ni sawa, hichi kitu sio sawa. Iwe unajua Biblia au hata hujui Biblia, ndani yako tu anakupa ile hatia kukujuza kwamba hicho kitu unachokifanya hakijakaa sawa. Sasa nikawa nipo pale ninashikilia control yangu pale, ninacheza magame pale, ninacheza FIFA, ninacheza magari, naendesha magari, ninacheza magame yalikuwa mengi kwa sababu nikawa naletewa magame na magame mengi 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 ya kupiga bunduki, Call of Duty, yani kulikuwa na magame mengi. Ndugu yangu, nilikuwa ninacheza lakini ndani yangu nilikuwa napata, yani kuna kitu Roho Mtakatifu kananiambia acha. Mimi kwanza niliacha pasipo mtu yoyote kuniambia Allan, hichi kitu ni dhambi. Niliacha pasipo mtu yoyote kunielekeza kana kwamba hichi kitu kitanikosesha mimi na Mungu. Sasa baadaye ndio nakuja kupata uelewa baada ya Roho Mtakatifu kunielekeza na kunielewesha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura 20, miongoni mwa amri 10 inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sikiliza nikuelekeze. Umeona hizo gemu unazozicheza katika simu yako? Umeona hizo gemu unazozicheza kwenye tablet yako?
Umeona hizo game ambazo unazicheza kwenye laptop, unazicheza kupitia hiyo PlayStation, unazicheza kwa kupitia hiyo Xbox, unacheza kwa kupitia hivi vitu vingi ambavyo vimekuletea magame. Sikiliza nikuelekeze. Shetani ambaye ni mkuu wa dunia hii hana nia nzuri na wewe, eti akutengeneze kitu ujiburudishe, ufurahi, alafu akuache salama. Nataka nikakusomea andiko, alafu twende tukapata kuelekezana kwa kina kuhusiana na hili swala. Twende tukasome kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 11. Nitasoma mstari ule wa 34 na nitasoma mstari wa 35. Luka sura ile ya 11 mstari wa 34 mpaka 35. Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: taa ya mwili ni jicho. Narudia tena hicho kipengele. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Sema nitarudia tena. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Narudia tena mstari wa 34. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Nikupe ushuhuda wangu. Nina mdogo wangu ambaye alinialika niweze kwenda kukaa kwenye nyumba yake. Alikuwa amepanga nyumba nzuri. Sasa mdogo wangu yule ana PlayStation 4. Katika siku ile nilipofika mahala pale, nikawa nakuta amekaa anacheza ile game. Sasa mimi kwa akili za kibinadamu nikajikuta, yani sijui imekuwaje, nikajikuta eti nimejisahau na mimi nikaanza kushika control, na mimi nimekaa kwenye TV pale, ninaendesha magari, ninapiga hiki na kile pale na pale. Sasa wakati ule ninacheza, kuna kitu kikawa kinanikumbusha, mtumishi wa Mungu, hichi unachokifanya je, kiko sahihi? Yani nimeshika control, si kana kwamba kuna mtu alikuwa ananisemesha, no, ndani yangu tu nilikuwa na ile hivi, hapa ninacheza, hapa nimeshika bunduki, hapa nimeshika bunduki, ninampiga mtu kwenye kichwa, hapa ninakunja ngumi, nipo kwenye game hapo, ninarusha ngumi, ninampiga mtu hapa, nimechukua sniper hapa, ninampiga mtu, ninamwangamiza. Hivi hichi kitu ninachokifanya kiko sahihi? Baadaye majira alipofika, nikawa nasema hapa sasa kuna kitu hakijakaa sawa, kuna kitu hakijakaa sawa. Mwisho wa siku, ndugu yangu, nakumbuka kitu kilichoniingizia kwenye hatia. Kulikuwa na game moja ambayo wakaanza kucheza. Ile game inaitwa Mortal Kombat. Wengi ambao wana magame wanaifahamu hichi kitu. Sasa hii game ya Mortal Kombat ina mambo ambayo yani watu wanachukua visu wanadumbukizana kwenye vichwa yani ina vitu vya yani kiasi kwamba ukicheza wewe mwenyewe ukiangalia hivi mpaka unasema hivi vitu yani inakuwaje? Mimi sasa pale ndo ndani yangu Roho Mtakatifu yani kaniwekea ndani yangu kana kwamba Allan, umeanguka na umeanguka kweli kweli. Hiyo ile kitendo cha kuwe kukaa mahala pale na kucheza, Allan umeanguka. Nikabidi nipige magoti nianze kuomba toba, Bwana ninaomba unisamee. Kwa ajili gani? Biblia inakwambia macho yako ni sehemu ya kuingiza nuru ndani ya mwili wako. Sasa kama jicho lako linapokea giza, ndugu yangu, unachoingiza ndani yako ni giza ambalo linaenda kuzima ile nuru ndani yako. Sikiliza, yani unaweza kuniambia mtumishi, mi mbona nachezaga tu kwenye simu yangu zile piano, ninabonyeza bonyeza tu hivi, mi mbona nacheza vile vigemu ambavyo havina hatia, hivi vigemu tu vidogo vi Candy Crush, ninacheza hizi sijui za kurukaruka subsafe, sijui anasema, mbona mimi mtumishi wa Mungu ninacheza zile Temple Run, ninacheza hivi vitu ambavyo havina hatia mtumishi. Sasa unaniambiaje eti hivi vitu vitanikosesha mimi kuingia mbinguni? Sikiliza nikwambie, Shetani hajatengeneza hayo magemu kwa ajili yetu eti tujiburudishe alafu tujiache. Nimetanguliza kukwambia ushuhuda. Huyu dada alinipigia simu akaniambia, mtumishi, nimeota ndoto, nimelala, watu wananikaribisha kwenye chama cha nguvu za giza, watu wananikaribisha, wamenizingira, wananikaribisha, wananiambia karibu kwenye chama chetu.
Yeye akananiambia kwamba mimi nikawa nawagomea, mimi nimejiunga na nyinyi kwa namna gani? Mimi nimejiunga kwa nyinyi kwa jinsi gani? Mpaka mimi mnasema eti mimi nimejiunga na nyinyi, imekwaje? Wakamwambia kwa kucheza magemu. Kwa fikiria, wanamwambia kwa kucheza magemu. Sasa unamwacha mtoto wako kwenye simu yako, ili unasema sehemu ya kumtuliza mtoto, unafungua gemu, unaliacha pale, unamwekea mtoto wako. We mwenyewe unakuta umekaa mahali, unafungua simu yako, unacheza. We mwenyewe inafika mahali unafungua laptop yako, unafungua kompyuta yako, unacheza. Inafika mahali unawasha PlayStation yako, unawasha Xbox yako, unacheza. Unachukulia kwamba yani ni vitu visivyokuwa na hatia, ni salama kwako. Nataka nikwambie katika Yesu Kristo, unaweza ukasema imeandikwa wapi kwamba dhahiri kucheza magemu ni dhambi? Nakwambia hivi, Roho Mtakatifu ni roho wa mafunuo. Kama alivyoweza kumfunulia Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, aliweza kuwafunulia na watu wengine. Sasa anakufunulia wewe leo kwa kupitia sauti hii inayozungumza na wewe katika simu hii, ama katika kifaa hicho unachonitazamia, ama kwa jirani huyo ambao unasikiliza. Hayo magemu unayocheza kwenye simu, kwenye laptop, kwenye popote pale, yatakuzuia kuingia mbinguni. Nina shuhuda za watu ambao walipatiwa neema ya kuweza kuonyeshwa katika ile kuingia mbinguni, katika ile lango la mbinguni, watu wanaoweza kuingia na watu walioshindwa. Nina shuhuda moja nilisikiliza kwenye channel ya mtu mmoja ambaye namtukuza Mungu, anafanya kazi ya Mungu. Wengi ambao wapo katika utakatifu wanafahamu channel yake, anaitwa Ponel Ngonde. Huyu mtu akaposti ujumbe huu akasema, mtu mmoja kijana akaenda kuonyeshwa watu walipokuwepo mbinguni, yani kwenye geti la mbinguni. Miongoni mwa watu waliozuiwa kuingia mbinguni ni watu waliokuwa wanacheza magemu. Simple. Yani umefika pale kwenye geti la mbinguni, pa pa pa, game linaone, yani wewe unacheza sijui game hii inaonekana, hii hapa game ulikuwa unacheza ilitengenezwa vipi? Ufalme wa giza pembeni. Kuna dada mwingine nikasikiliza ushuhuda wake ambaye alikuwa anawajuza watu. Yeye alikuwa ni mpenzi pia magemu. Akaonyeshwa mtu aliyeshindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kucheza haya magemu yanaitwa kwa mfano ya Zuma. Najua ili game watu wengi sana wamelicheza. Hizi Zuma, hizi magemu unarusha vimpira, hivyo vimpira vikifika sijui vitatu vinapasuka. Watu wanashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya magemu. Mimi nakusihi katika upendo wa Mungu. Sijaja kutafuta mimi kujulikana sijui maarufu, kwa sababu ninajua jumbe za namna hii hazihusiani na mambo ya kutafuta umaarufu, lakini nataka nikuelekeze katika upendo wa Mungu. Yesu anarejea. Yesu atakuja kuchukua kanisa lililo takatifu. Yesu atakaporejea atakuja kuwafuata watu ambao Yesu Kristo wa Nazareti anatamani hao watu wakapate kuwa safi, tusiojichangamanisha na vitu ambavyo ni miungu migeni, vitu ambavyo vinatuondoa katika utukufu wa Mungu. Hebu waza, hivi ni masaa mangapi unayotumia kucheza magemu? Dakika ngapi unazochukua kucheza magemu? Sikiliza, huo muda ambao unacheza game ulikuwa na uwezo wa kuchukua Biblia yako kufungua na ukasoma. Muda ambao unampatia mtoto wako acheze game ulikuwa na uwezo wa kumpatia labda hata Biblia ama akapata, yani ukamfundisha vitu ambavyo vinamhusiana na Bwana Mungu wake. Lakini badala yake unasema kama vile Facebook, kama vile TikTok, kama vile Instagram. Yani ile una swipe tu, unaenda video kwenda video kwenda video kwenda video. Yani we kazi yako tu unafanya tu sha sha sha. Game linakufanya hivyo hivyo. Unamaliza level hii inakuleta kwenye level nyingine. Ukishindwa hiyo level unasema yani ngoja nijaribu kwa mara nyingine. Unazidi kupoteza muda ambao Mungu kakupatia ujiandae kwa ajili ya kuingia mbinguni. Nisikilize katika Yesu Kristo. Nisikilize. Bwana Yesu ameutuma huu ujumbe katika lengo kanisa tukapate kujirekebisha, kanisa tukapate kujitengeneza, kanisa tukapate kuweza kujiweka sawa. Tujitenge na hivi vitu vinavyoitwa magemu, tujitenge na mambo ya kidunia, ili majira yatakapofika, mimi wewe tusije tukalia tukasema Mungu ninaomba nafasi nyingine. Hii ndiyo nafasi Yesu anayokupatia akikwambia ujitenge na hivyo vitu. Kama una magemu kwenye simu yako, futa, futa yote. Kama ni kwenye laptop yako, sijui kwenye kompyuta yako, futa kila aina source ya game unayojua wewe ni game. Yani sikia nikwambie, yani unaweza ukaona kitu yani hakina hatia, kiko salama, lakini nakwambia futa.
Kama ndugu yangu unamiliki Xbox, unamiliki PlayStation, mimi nakusihi katika upendo wa Mungu. Najua hichi nitakachokwenda kukwambia kitakuumiza, kwa sababu huenda ulipewa zawadi ama huenda ulitumia fedha nyingi sana kuweza kupata hiyo PlayStation au Xbox na magemu yake juu, lakini nakusihi katika upendo wa Mungu, ni heri ukaiacha hicho kitu, usimpe mtu mwingine hicho kitu. Mimi nakwambia hivi bro, kaka, dada, mimi nakwambia katika upendo wa Mungu, ni heri ukapata hasara ya hizo hela kwa kuweza kuharibu hicho kitu, kukipoteza hicho kitu, ili mradi usimpate kumsababisha mtu mwingine akaangamia. Najua akilini mwako unaweza kusema, sasa kwa nini nisichukue tu ili game nikaenda kuliuza ile hela nikiipata nikatoe sadaka? Hapana, hapana, haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Wewe ukienda kuuza kuna mtu mwingine atanunua. Ni uwezo wako wewe. Yaani kama vile umesemaje, ngoja mimi nichukue hili bomu nikaliuze hili bomu, nikipata hela mimi nikatoe sadaka, lakini yule mtu mwingine atakayeenda kununua lile bomu, majira akifika bomu litamlipukia. Nani aliyesababisha lile bomu likaenda kumlipukia? Ni wewe ambaye leo hii una uwezo wa kusababisha ile bomu lisimfikie mtu mwingine yoyote. Kwa mimi nakusihi, fanya maamuzi magumu. Ninaposema fanya maamuzi magumu ni kuweza kuondoa umiliki wako katika hicho kitu. Ndugu yangu, majira ya ujio wa Yesu Kristo ni karibu sana. Haya magemu yasiwe chanzo ya kukupoteza wewe kuweza kufika kuingia katika ufalme wa mbinguni. Basi ndugu yangu, kama hujaokoka, hujampokea Yesu Kristo, nina imani Yesu Kristo ametengeneza ujumbe huu ama amenisukuma niandae ujumbe huu, lengo nikapate kukuita kwake, ukapate kutubu na kuanza safari hii mpya na huyu Yesu Kristo. Usijali, nitakupatia namba zangu za simu, utaweza kunitafuta kama uko tayari kumpokea huyu Yesu. Lakini kitu cha pili ambacho nataka nikuelekeze na kukuelewesha, kama ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nataka nikwambie hivi, ubatizo wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu si ubatizo uliopo katika Biblia. Unaweza ukashangaa, nisikilize. Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakubali, Mathayo 28:19. Sikiliza, Baba sio jina, Mwana sio jina, hiyo ni cheo. Roho Mtakatifu ni utendaji kazi. Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu ni utendaji kazi. Sasa kibibilia unapaswa ubatizo kwa namna gani? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 utapata kusoma na kuona Petro aliwaambia watu wakabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, ukasoma nikusii katika Yesu Kristo, ukisoma hiyo sura nzima utapata picha halisi. Lakini ukisoma yale maandiko matatu ya mwisho 45, 45, 46, 47 na 48 utapata uelewa Petro aliwaambia watu wakabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Pia Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 6 itakuwa ni njema, utapata kuona Paulo pia akawaelekeza watu akapata kubatizwa katika jina hilo hilo la Bwana yetu Yesu Kristo. Kwa mimi nakusihi, kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ukapate kwenda kubatizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Ndugu yangu, kama unatafuta mahali pa kuabudu, upo Dar es Salaam, upo popote pale, haijalishi uko Kenya, popote pale unao uwezo wa kunitafuta, na kama Mungu kanibariki nitaweza kukuunganisha na watu, nitaweza kufanya hivyo. Na namba za simu za kunipata mimi Allan Wales ni kama ifuatavyo. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaandika jumlisha 255, lakini kama upo ndani ya Tanzania huna haja ya kuandika hiyo jumlisha 255, bali utakachokifanya ni utaandika 07 10 67 91 04. Narudia tena, namba ya kunipata mimi Allan Wales ni 07 10 67 91 04. Yule Mungu aliye hai akulinde, akutunze, ujiandae katika Yesu Kristo na uwe na nuru njema. Amen.